Mkuu kiongozi wa udongo na makazi katika eneo ya Moba siku ya Jumatatu Septemba 25 mwaka 2023 amezindua wiki ya siku ya mlango wazi. Kwa mujibu wa Profesa Didier Kiondo Nsengo, pendekezo hilo lina lengo la kujibu kwa shida inayokumba wakazi. Uhamasishaji wa sheria ya udongo pamoja na kikomo juu ya mwenendo wa udongo kwa ajili ya kupata uwanja kwenye eneo la jiji sawa vile kwenye eneo la diwani ni shida iliyopo kwa wakazi na mara kadhaa kwa vijakazi wa idara hiyo ya serikali.
Tunafungua hii tunaita semaine de journée porte ouverte, kusema ni juma mzima. Juma mzima niko tayari kupokea wakaaji wa hapa Moba. Yeyote ule eko na jambo na neno na mambo fulani yenye inaelekea maparcelle, alikuya huku kukazi, alitosha pesa, mabarua yake ya lupango inakawia kutoka, mwenyewe eko na conflit kule ku parcelle yake, ajui namna ya kwenda na ile maneno. Tunafungua milango juu ya kusikia malalamiko ya wakaaji na kujikaza namna ya kuwapatia majibu ili makao yao kwenye wanakuwa baikale katika salama.
Katika ujumbe wake amefahamisha kwa wakazi ya kama mkanda wa ombi ya udongo ni mlango ambao inapasha kuanzia haja kufungua njia ya mwenendo hadi kufikia kupata mkanda wa cheti kwa ajili ya kupata haki ya kumiliki uwanja.
Circonscription foncière ya Moba iko na malotissement tatu. Lotissement ya kwanza ni lotissement ya Kirungu, ni cité yetu ya zamani. Lotissement ya pili ni lotissement ya Moba, inaenda kule ku Moba Port, na lotissement ingine ni lotissement Songola, inakuwa katikati ya Kirungu na Moba. Juu mutu apate parcelle anapashwa kufika ku bureau ya conservateur, akamate ile tunaita mu lugha ya Kifaransa demande de terre. Anakamata demande de terre yake, kisha tutakuwa naenda polepole, anapata contrat de location yake, anaanza majengo. Akishindwa kumaliza majengo, tutampatia tena miaka 2, tunampatia tena miaka 2 ingine. Ni juu ya kusema kila mtu ajikaze, ajikaze kujenga kufatana na upato kidogo yenye kila mtu eko nayo.
Mtaelewa kama Moba inakuwa kila siku na migogoro kwa swali hilo. Nikiripoti kwa Maba Kanali Afrika 54 TV, Isidore KASHULWE toka Moba mkoa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.